Lazima tujipange kwenda kule kama nchi. Kwa sababu mngeweza kwenda wenyewe tu, wengi mnaendaga Uturuki huko na sehemu zingine, you go as you know kivyenu, lakini sasa we are going as a country. Sasa unapoenda kama nchi lazima muende kimkakati zaidi, ili mkatunze heshima ya nchi, sio mkaenda kule kufanya utalii na kuzurura. Inabidi mjipange katika maeneo mawili au matatu. Moja, kwenye biashara, mnaenda kule kutafuta kuuza nini. Najua wengi mnaenda mnajipanga kwenda kujua kununua nini kuja kuuza hapa. Sasa hiyo ni nzuri, lakini muhimu sana ni kwamba nyie mnataka mkawauzie nini Waturuki. Ndio maana ya Turkey Africa Business Forum. What do you want to exchange? They are very clear. Wow, they are very clear what they want to sell here. Very clear, na already wanauza. Si ndio? Watu wengi wamevaa suti zao hapa. Sasa hivi suti za Uturuki ni maarufu hapa. Lakini nyie mnataka mkauze nini Uturuki? Kwa natarajia mkae carefully. Mmeshafanya analysis na TanTrade wamewasaidia, kama hawajawasaidia wawasaidie kujua Uturuki wana mahitaji gani ambayo yanapatikana Tanzania, ili mkienda kule mkafanye deals kwamba naomba niwe nakuja kuuza kitu hiki, ili muisumbue serikali kwamba sasa tumepata soko la kuuza hiki na hiki, naomba mfacilitate hiki na hiki. Kama kuna changamoto ya import duty kule, maana sisi tuongee na Uturuki kuondoa import duty, kwa sababu siku ya mwisho serikali mbili wao zinakaa kukubaliana namna ya kurahisisha mazingira ya biashara kati ya serikali mbili, kutengeneza mazingira bora. Mazingira bora maana yake kuondoa baadhi ya ushuru. Sasa msije mkatufanya sisi tukaja hapa tukawa na upande mmoja, wanaomba kuondoa ushuru za kuingiza bidhaa Tanzania, sisi hatuna za kuingiza kule, tutakuwa ni watu wa ajabu kabisa. So that is something that I want you to be very clear. Na tuna vitu vingi hapa, kama ni mazao tunayo mengi, kuna vitu vingi vya kuuza sehemu mbalimbali. It will be good mimi nikirudi hapa napotoa ripoti kwa Mheshimiwa Rais, nitoe ripoti leo niambia kwamba Mheshimiwa Rais, tumefanikiwa kupata soko la vitu vifuatavyo kule wapi? Uturuki. Na wafanyabiashara wapo kwenda kuuza. La pili, tunatarajia safari kama hizi zituzalie vitajiri vidogo vidogo na vikubwa. Sio kwamba tutoke hapa mtu atuambie ile safari ya Uturuki ndio iliyoanzisha safari yangu ya utajiri. So we want deals. Sidhani kama umekopesha ili wakafanye shopping. I don't think. Umekopesha, wanatarajia CRDB at the end of the day from this one izae big customers wa CRDB. Sio? Tatu, Uturuki ni wa maarufu sana kwa viwanda vidogo vidogo na vikubwa. I would love watu wakijifunze, especially kwenye viwanda vidogo. Viwanda vikubwa leave alone, they are very complicated. Lakini viwanda vidogo wanakaa watu wawili watatu wanatengeneza kiwanda hasa vya kuprocess bidhaa za mazao. Kwa hiyo ningetarajia pale sio tu mkae kwenye boardroom kama hizi. Natarajia tutafute tukatembelee baadhi ya maeneo wanaofanya viwanda vidogo vidogo, they are very good at that. Tukitoka hapa tuone watu wakuja kukopi teknolojia kule, kuja kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya mambo kadhaa kadhaa hapa, kama mambo kutengeneza vifungashio. Sisi we are still very poor kwenye vifungashio, packaging. Bado tuna changamoto. Tuna bidhaa nzuri lakini inavyokuwa packed kwa kweli hata ikuvutii ukainunue. Sasa naomba kule tukajifunze some of those things. Kwa natarajia mimi trip hii izae deals na izae usumbufu kwa serikali, kwamba sasa Mheshimiwa Waziri, tunaomba tuombee 1 2 3 ili tupate urahisi wa kuingiza bidhaa wapi? Uturuki. Tumepata soko hili hapa. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu kubwa sana. Sio nikaonekana nimechukua grupu la watu wa kwenda kutalii Uturuki. Hiyo ongeza kufanya bila hata kuwa na kuambatana na waziri.
Tuko na wafanyabiashara takribani 100, wengi wao wametoka CRDB Bank kwa ajili ya kwenda kukutana na wafanyabiashara wengine wa Uturuki na kushiriki mkutano unaoitwa Turkey and Africa Business Forum. Kiufupi, mkutano huu utawahusisha wafanyabiashara wa Uturuki na mataifa mengine ya Afrika, ndio maana imeitwa Turkey and Africa Business Forum. Lengo ni kubadilishana uzoefu na kuweza kupata partners wa biashara, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni kwa ajili ya kuwafungulia milango wafanyabiashara wa Tanzania waweze kuingia zaidi kwenye export. Sisi kama nchi tumeonekana tunapokea sana bidhaa kutoka nje ya nchi, lakini hii sasa ni fursa kwa wafanyabiashara wa Tanzania wanaokwenda Uturuki kwa ajili ya kupeleka bidhaa Uturuki, isiwe sisi tunapokea tu. Safari hii ni ya siku Takribani 9 tutakuwa na siku ya kuondoka, lakini siku ya kufika, siku ya business forum, siku ya kutembelea viwanda na siku ya kutalii kidogo, kwa sababu unajua ukienda mji wa watu lazima upate kujua kama kufanya city tour. Watanzania watarajie mambo makubwa, na hii safari itaenda kuzaa mamilionea na mabilionea wengi.
Siku hii ya leo nina furaha sana kujumuika pamoja nanyi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasababisha na kuhakikisha kwamba safari ya Watanzania wenzetu ambao ni wateja wa CRDB wanaokwenda kwenye forum hii ya Turkey Africa Economy and Business Forum inafanikiwa vizuri. Na sisi kama benki ya CRDB tumeungana na wadau wetu ambao ni Go Extra Mile kwa ajili ya kuweza kufanya facilitation ya safari hii iweze kuwa vizuri. Tunashukuru sana kwa support ambayo tumeipata kupitia kwa Wizara ya Viwanda, na nimemuona Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana alikuwepo hapa. Lakini kitu gani ambacho tumekifanya sisi kama benki ya CRDB kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu hawa wanapata opportunity nzuri ya kuweza kushiriki? Tumehakikisha kwamba tunatengeneza mikopo nafuu. Wateja wetu hawa tumeweza kuwapa mkopo nafuu wakati ya dola 2500 na dola 3500 ambayo itatolewa pasipokuwa na riba, lakini cha ziada ni kwamba wana nafasi ya kuweza kufanya marejesho ya mikopo hii hadi kipindi cha miezi 12 kuanzia watakapokuwa wamepewa. Hii ni namna ya pekee kabisa ambayo itawawezesha kuweza kwenda na kurejea salama. Na lengo letu kubwa ni kuwapa wafanyabiashara hawa nafasi ya kuweza kujifunza kitu gani kama wafanyabiashara wa Tanzania wana uwezo wa kukipeleka na kukiexport kule Uturuki, na vitu gani ambavyo wanaweza wakaviimport kutokea Uturuki kuja hapa kwetu. Lakini mbali na hayo, wana uwezo pia wa kuweza kujifunza ni mashine gani ndogo ndogo, ni viwanda gani vidogo vidogo wanavyoweza kuvianzisha ili kuhakikisha kwamba baada ya hapo wanapata msaada na sapoti nzuri kupitia benki ya CRDB kuweza kufanikisha ndoto yao. Sisi kama benki ya Kitanzania tuna imani kubwa sana sana na uongozi wa awamu ya sita, lakini pia tuna imani kubwa sana na uwezo wa wafanyabiashara wetu katika kupambana kwenye sekta hii ya kibiashara. Kwa hiyo tunaamini foramu hii itaweza kutoa nafasi ya kipekee kabisa kwa Watanzania, wajasiriamali wetu, wafanyabiashara wetu kuweza kuona kitu gani cha kuimport, kuona kitu gani cha kuweza kuexport, lakini pia kuweza kujifunza viwanda vidogo ambavyo wanaweza wakavianzisha kwa ajili ya manufaa ya nchi.